Naitwa Mhandisi Upendo Omari Lugongo, mhandisi wa Manispaa Ilala. Niseme tu wiki hii tunaanza leo ni tarehe 16 mwezi wa 3, tunaanza wiki ya maji katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji inakuwa endelevu, lakini pia katika usemi wa mwaka huu tunasema maji pamoja na usafi wa mazingira, kwa sababu imeonekana vyanzo vingi vya maji vinachafuliwa na uchafu unaotokana kwenye mazingira. Hivyo mazingira yakiwa machafu pia na vyanzo vya maji vitaendelea nini? Kupotea. Uchafu wa mazingira pia ni pamoja, sio kutupa taka tu, pamoja na kukata miti ovyo, nao pia unachafua mazingira. Kwa hiyo tuseme tuko pamoja na DAWASA katika kuhakikisha kwamba wananchi upande wa manispaa Ilala pia mkoa wa Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi na salama, kwa kuhakikisha tunafikia malengo ya kitaifa na kimataifa. Pia tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha 2020, mwaka 2020 tunafikia asilimia 90 katika kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam wanapata huduma ya maji. Kwa sasa tuko asilimia 85, na tuhakikishie tu kwamba ifikapo 2020 tutafikisha asilimia 90, kwa sababu katika manispaa Ilala kuna miradi mikubwa inayotekelezwa, ikiwepo mradi wa maji wa Bonyokwa, mradi wa maji ambao utatoa maji Kisarawe ambao utafikisha maji Pugu, utafikisha maji Ukonga, utafikisha maji Kipawa na Gongo la Mboto yote. Inapofika mwezi wa 12 maeneo haya yote yatakuwa yamepata maji kupitia mtandao wa DAWASCO. Pia tuna mradi mkubwa katika kata ya Zingiziwa ambao unatekelezwa chini ya WSDP. Tunapoelekea kutekeleza lengo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba katika sehemu ambapo kuna mamlaka ya maji kubwa kama DAWASA, watumishi wote wa maji tunahamia kwenye mamlaka kubwa ambayo ni DAWASA ifikapo Julai mosi, kwa sababu sheria imeshasainiwa. Kwa hiyo watumishi katika manispaa hawatakuwepo tena, tutakuwepo wote tumehamia DAWASA kwa mamlaka kubwa, na tutahakikisha wananchi wa Dar es Salaam wanapata maji safi na salama, na lengo letu la 2020 linafikia kuhakikisha asilimia 90 ya wananchi wa Dar es Salaam wanapata maji safi na salama. Nashukuru.
Naitwa Sheila Musa, natokea Juhudi Corporation, ni mteja wa DAWASA. Nashukuru DAWASA sasa hivi wamekuwa na huduma nzuri kwa sababu wanatufuata, wanatupigia simu pale ambapo tunakuwa labda tumechelewesha bili, wanatuambia na wanatubembeleza vizuri. Kwa hiyo tunashukuru, ni tofauti na kipindi cha nyuma, ilikuwa tunapata usumbufu, lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru sana.
DAWASA wamekuja na huduma mpya ya TEHAMA, hii umeipokeaje?
Tumeipokea vizuri na tunashukuru na tunajua wataenda vizuri sana.
Hapo awali ilikuwaje?
Kwa kweli awali ilikuwa ni shida kwa sababu ilikuwa mpaka bili wakuletee, saa nyingine zinachelewa, kwa hiyo tulikuwa tunapata usumbufu. Lakini sasa hivi hata ukiona bili haijaja, wewe mwenyewe unajua jinsi gani utaitafuta kwenye simu yako unapata. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo.
Mimi ni Bwana Ali Jawabu Bilali, mkazi wa Keko Magurumbasi B, namba 326. Mimi ni miliki wa mwenye nyumba na mimi nakaa wilaya ya Temeke. Nimekuja leo kusikia mwito hapo nje, nilileta gari yangu hapo kutengeneza, kwamba wale waliokuwa na madeni yao wanadaiwa na DAWASCO wanaweza kuja na wakarudishiwa maji na wakaendelea kulipa lile deni, kwa sababu mimi nilikatiwa maji kama mwaka mmoja uliokwisha.
Kwa hiyo hatua hiyo unaizungumzia,
Kwa hiyo hatua hiyo nimefurahia sana, nimefurahi sana, na hivi Mungu akijalia Jumatatu na kwenda kule wilayani Temeke kwenye ile kitengo changu, niende nikawajulishe hilo, ikiwezekana wanirudishie maji na mimi nitaendelea kulipa deni lao.
na huduma za maji kwa ujumla unazionaje?
Huduma za maji sasa hivi ni mzuri sana. Ni mzuri sana na nitazidi kuwa mzuri wakati nitakaporudishiwa yale maji yangu, kwa sababu nateka kwa jirani pale.